Naam, tuna masaa kadhaa ya jiji kusimama baada ya kuambiwa na semaji la CAF Ahmed Ally kwa jiji litasimama, kwa maana ya mashabiki mbalimbali watasema hey, hichi ndicho ambacho tulichokuwa tunakitaka Simba Sport Club wakilete, watuletee sisi katika moja ya wachezaji wa thamani kabisa analetwa siku ya leo, jiji litasimama. Na tupo na moja ya mashabiki wakubwa kabisa Silva wa Young Africa, au wengi wanapenda kumuita mume wa Yanga. Mume wa Yanga, hili unalisemaje ukiwa na uzi wako wa Taifa Stars, kwa maana ya wewe ni mzawa kindakindaki wa nchi hii ya Tanzania, hili unalizungumziaje mume wa Yanga official?
Kwanza mimi naitwa Silva, alafu kwamba ni official mume, ni mshabiki pekee nilioa na nakuja na mke wangu uwanjani.
Lakini juzi ulienda Ikulu pale.
Da, hiyo takuja Ikulu, na labda niwaambie tu mimi ndio mdengereko wa kwanza mshabiki kwenda Ikulu.
Kuingia Ikulu kupiga picha na mama.
Ya, Yani katika mashabiki wote wa Ndengereko mimi ndio wa kwanza yani. Nimeingia Ikulu na nimesalimiana na mama na nimekula chakula cha mama pale Ikulu.
Mkono huu wako ndio umemgusa mama.
Sijaufuta huu mkono wala sijashika kitu chochote kwa takribani siku 3 tangu nishikane mkono na Mama Samia. Ni nuru kubwa sana kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema heshimuni mamlaka. Umeona bwana, katika dunia hii mtu mkubwa ni rais. Na mimi rais nimeenda kwake na nimekula chakula cha mchana.
Ile picha uliyopiga na mama lakini nyumbani ipo?
Itakosaje? Yaani picha ya kwanza We!
kuwepo kwenye simu tu.
Picha ukiingia nyumbani kwangu unakuta picha mimi nipo na Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa yuko mwana FA, hapa sio yupo na, yani viongozi wakubwa wote nimewaweka pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo najivunia kwanza kwenda Ikulu kwa sababu kuna watu wengine hawajaifika Ikulu.
Nahisi hamna shabiki yote wa Kindengereko.
Hakuna shabiki yote Mdengereko ambaye amefika Ikulu. Kama yupo aseme, lakini mimi najua Mdengereko yoyote shabiki wa mpira hajawahi kufika Ikulu. Mimi ndo wa kwanza. Hicho ni kitu cha kwanza. Najivunia. Cha pili, yani tangu nitoke Ikulu, yani hata kumwaga maji naona kama nitatoa hewa ya Ikulu. Nilikaa siku 3 sijaoga.
Tafadhali bwana.
Ikulu.
Shemeji alivumilia kwa siku 3 hujaoga kwa ajili
Nanukia Ikulu tu. Ikulu unanukia, yani Ikulu ukiingia uhitaji perfume.
Kumbe kuna harufu yake pale Ikulu.
Ikulu yani kuna kijarufu chake vile.
Nuru nuru.
Kwa sababu kuna kutana na tausi, kuna kutana na njiwa, kuna kutana na ndege gani, yani unajisikia raha tu. Kwa hiyo mimi nilivyoingia Ikulu pale, kwanza milango ya Ikulu ni mizito kama jiwe.
Hiyo milango.
Milango tu. Na ukiingia pale Ikulu unakaribishwa kabisa, unasikia jina lako unakaribishwa. Karibu official mume. Yani hata unashangaa yani. Karibu official mume. Ukawaambiaje kama mimi official mume ndo naingia? Yani nimeingia pale, yani shati lenyewe lina shati nilolivaa